With Wema Sepetu. Inaletwa kwenu na
Red Gold.
Sawa.
Tuanzeni basi mimi
Kakae kule basi.
Fungua hapo nipaishe paishe sana.
Kwa mara nyingine tunakutana tena katika kipindi cha Cook with Wema Sepetu. My darling subscribers, nikiwapenda kila siku, kila saa, kila dakika. You make me think I am worth it. And I am worth it, ain't I? Anyways, tena kwa the other week we have
Yaani Wema jamani.
Kwa nikae hapa? Nikae urudi.
Rudi.
Ka director mzuri.
Upendi kusikia ile maneno kupitika hiyo.
No, lakini hizo zote ya kuingia tu kam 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 kam.
Ah, mbona mnanibania jamani, hamtaki jina rudie.
Hiyo ilienda vizuri sana.
Mengine
Siko tayari sasa hapa. Oops. Sio mbaya, sio mbaya. Nimemwaga kidogo kidogo nini?
Ah, nitaweza kupika sasa tena kweli?
Usitafute sababu. Usitafute sababu, hii ni nazi tu kidogo imemwagika hapa.
Sasa ni kama nazi yamwagika ni kweli sasa itakuwaje?
Ah, jamani, mtoto. Nazi tu hii. Nazi tu, sio kwamba imemwagika nini. Naomba kuuliza cut.
Nishamaliza.
Mwiko uko wapi?
Eh?
Ah, nimeisukumiza. Ah.
Wewe umeniuliza maswali nimekaa kimya. Tulia muda wako wa maswali.
Sawa. Cut. Frying pan ile iko wapi? Frying pan ya kunini?
Una huyu sehemu anaenda huyu.
Frying pan iko wapi?
Wapi? Huko. Mbona kunifichia petit flampeni baby bwana? Mimi sipendi bwana. Ndugu yangu huyu.
Alafu mimi sina nia ya kumpeleka ni mkwajuni.
Haya, ngoja niitolee hapa.
Sina nia ya kumpeleka hata mkwajuni.
Toto, katika maisha yako nani ambaye ameshawahi kukudisappoint sana katika washikaji zako? Ambaye like ukaona da, yani huyu nilikuwa namchukulia kama mshikaji wangu afu mwisho wa siku ameenda kunidisappoint maybe.
Kati kidogo nao. Yaani hapo mimi nisingesema ni mshikaji, nilikuwa nataka nimpigie nimtupe mtu mmoja muhimu sana kavipi tuirudi yeye. Useme mshikaji.
Ah, okay.
Nani asha kudisappoint Kajala Masanja?
Okay. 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 Ah, siamini tunaenda kumalizia.
Ni kwa sababu bwana umelia sana Dubai, Dubai. Nilichoamua nikupeleke hata Kenya hapo. Safari kule ndio ukatembee kwenye wanyama. Bestizzo kalia Dubai, nikaambia ni bado level yako, subiri kupeleke Kenya kwanza.
Afu Yesi anakwambia wewe babako eti yule Churchill Show.
Kumbe ndio yule. Bestizzo. Kweli.
Eti Churchill Show ndo babake. Mimi mwenyewe Churchill Show simjui. Hata sielewi lini nimekutana naye. Tukakuzaa wewe.
Ah, Bestizzo wala umechoka. Ndio maana ukasema babangu Mkenya. Mama. Mama, ila ndugu yetu anajua kuumwa ndugu yetu.
Ninaumwa.
Anaumwaga ndugu yetu Bestizzo. Mimi nikaambia kata mti, panda mti. Achana na mambo ya uoga. Mwanamke amezingua, tafuta mwanamke mwingine uone atakavyoleta shobo.
Ah, jamani mimi sitaki. Aya.
Mimi nilipopiga chini Esma, niko na mai, akaenda na pagawa sasa.
Nilikuwa nakwambia ona hapa hivi.
Acha, chukua mwingine na mwingine anatakiwa kufanya maajabu kama haya.
Ukiongea sikia bana kamera inaisha kausha. Kausha.
Ndio maana mimi mdogo wangu nakukubali.
Nilikuwa nasema hivi. Hapa hivi tuongelee kitu kimoja tu. Nimeharibu mwisho kasi.
Sikiliza tukwambie ndugu yangu.
Wewe tushute.
Bestizzo. Huyo naona anakukinda kwa mdomo.
Anataka kutukulisha nini? Ana lolote bwana. Kaka kaka.
Tuongelee nini? Tumeanza kimoja hapa ni faster. Tuongelee nini? Just kama vile tumemiss maisha in this family. Ndio tukaona nini. Tumalizie maana tumeongea vitu vingi.
Okay.
It's okay, it's okay. It's okay, it's okay. Na wakati mimi ndo ni mshauri wako ulipokuwa unalialia.
Okay, stand by.
Naambia nini? Kwa nini ulie? Mtoto naambia wewe kizazi una. Nacho akaanza mwingine.
Mhm.
Mdogo wangu.
Okay.
Mdogo wangu. Yeye mwenyewe ameona sasa hivi maisha mazuri kama hivyo amenenepa.
Mhm.
Okay.
Ana enjoy.
Cut.
Nakuja nikulishe. Nakuja nimlishe.
Sema mbona kama wali oya, rekodini hii kwanza.
Eh?
Mbona kama wali boko?
Wewe mshenzi nini?